Uzoefu huu wanaupata baada ya kuwa mara kadhaa wanacheza na wachezaji wageni kwenye vilabu vyao. Kwa mfano Azam, Simba, Yanga kuna wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo wanapokutana na wachezaji wazawa kuna uzoefu ambao wale wa kwetu wanaupata kupitia wale wachezaji wa kigeni. Na ndio maana tunashuhudia sasa hivi timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya kimataifa tunafanya vizuri na si kama miaka ya nyuma ambapo kwenye hatua za awali kabisa tulikuwa tunaishia huko. Lakini kubwa ni uzinduzi wa VAR.
Tuanze na lipi sasa?
Tuanzie hapo hapo ambapo nataka tuanzie.
Wapi? Wapi?
Tuanzie kuhusiana na swala la wachezaji wa kigeni kama kile ambacho ameongea rais wa shirikisho Wallace Karia, alafu tutakuja kuzungumza sasa kuhusiana na huu uzinduzi wa VAR.
Kwanza lazima tupongeze kuhusu ishu ya wachezaji wa kigeni. Nadhani mwanzoni tuliwahi kuzungumza hii kitu, nilikuwa mimi na Kombo nikasema faida ya kuwa na wachezaji wa kigeni ni kubwa kuliko kuwapunguza wachezaji wa kigeni na kuwaweka wachezaji wachache. Faida mojawapo, lakini sio tu mchezaji aje ili mradi mchezaji wa kigeni, no. Tunahitaji tupate wachezaji wa kigeni ambao wana ushindani, ambao nadhani hii quality ambayo anaitoa mchezaji huyu wa kigeni sio rahisi sana kuipata kwa mchezaji wa kizawa. Wachezaji wa namna hiyo wanaweza kaleta faida. Nikazungumzia mfano mzuri timu kama Mashujaa. By then huku nazungumza Mbeya City ilikuwa ligi kuu. Nitolea mfano wa Mbeya City anavyokutana na kikosi cha Yanga ambacho kina wachezaji wengi wa kimataifa. Maana yake ni nini? Yule mchezaji ile level of competence ama ile hali ya ushindani ambayo ataitoa dhidi ya Young Africa, kama ataweza kubato kwa asilimia kubwa kwenye ubora ule ule, tafsiri yake tunatarajia kuona faida kubwa ya huyo mchezaji kwenye timu ya taifa, hata kwenye klabu chake chenyewe. Mfano mzuri leo tunamshuhudia Azizi Andambwile yuko kwenye kikosi cha Young Africa. Lakini kwa sababu alicheza mechi nyingi dhidi ya wachezaji wa aina hiyo wa kimataifa, akienda kule hatakuwa na pressure tena, maana yake atakuwa na uwajibikaji na hali ya kujituma. Ndio kipindi hicho hicho tukamshuhudia Azizi Andambwile anaitwa timu ya taifa ya Taifa Stars. Ubora ambao aliuonyesha akiwa na kikosi cha Mbeya City kama club, lakini ameenda kucheza kwenye timu ya taifa. Lakini kwa sababu level ya ushindani ambayo ameitoa Azizi Andambwile ama alikuwa anaipata kutoka kwa wachezaji kutoka Simba, Yanga, Azam na timu nyingine ambazo zilikuwa zinaweza kuafford wachezaji wengi wa kimataifa, ilimpelekea yeye kuendelea kuimprove kwa asilimia kubwa. Sasa hiyo maana yake ni nini? Hiyo maana yake ni kwamba huyu mchezaji ambaye atashindwa kupata mechi zenye hadhi ya kimataifa, basi akiwa ndani ya ligi hii ya Tanzania atapata mechi yenye hadhi ya kimataifa, kwa sababu anakutana na wachezaji wenye hadhi ya kimataifa ambao pia ni wa kimataifa. Sio tu wawe wachezaji wa kimataifa wenye hadhi pia ya kimataifa. Sio kwa ubaya, mtu kama Sapong hakuwa mchezaji mwenye hadhi ya kimataifa, sio kwa ubaya. Mtu kama nani, wachezaji wengi wa kimataifa walikuja hapa na wakafeli. Hawa hawakuwa hadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao kama taifa tunahitaji kuwaona kwenye ligi yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni faida kubwa sana inawafanya hawa wachezaji pia waweze kupata exposure ya kutosha, hata wakienda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania hawawi na ule ugeni ama ule ushamba ama ile hali ya kutokujiamini, kwa sababu tayari wameshapata exposure ndani ya ligi. Wanakuwa wameshapata experience ndani ya ligi ya namna ya kuishi na hawa wachezaji wa kimataifa. Yusuf Kagoma akiwa na Singida Big Stars, akiwa na Singida United, akiwa na Singida Fountain Gate, kote huko kacheza na wachezaji wa hadhi ya kimataifa. Tumemshuhudia yuko kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tutarajie makubwa kutoka kwake. Kibwana Shomari, tuseme Pascal Gaudence Msindo inawezekana kwa ndo mfano mzuri sana ambao unaendelea kutupa confidence ya kusema kwamba wachezaji wa kimataifa wana umuhimu. Angalia improvement ya Pascal Gaudence Msindo. Anamweka Cheikh Sidibe bench, ambaye huyu aliwahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal, timu ya taifa ambayo Sadio Mane yumo ndani ya hicho kikosi. Kwa hiyo hiyo inaendelea kutupa picha kwamba Kadri ambavyo wachezaji hawa wazawa wanakutana na wachezaji wa kimataifa wenye ubora, inawafanya hawa wachezaji pia waongeze ubora zaidi.
Mhm. Mm.
Leo Gift Fred ameenda kwenye kikosi cha Yanga, ameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu wazawa wameongeza jitihada, na ndio maana wameweza kushindilia, kwa maana kuhakikisha kwamba hii nafasi ni ya kwetu.
Okay. Yeah. Mhm. Hakika. Mm. Mm.
Wamekuja wachezaji wengi wa kigeni kwenye kikosi cha Simba. Mzamiru Yassin Selemba si ameendelea kumudu hiyo nafasi.
Mhm.
Kwa hiyo hayo yote lazima tuweze kuyazingatia, na ndio maana tunaona kina Mzamiru, unaona mbona huyu kama apungui kiwango, anakuwa. Mudathiri Yahya anacheza na wachezaji ambao wana quality, wana profile kubwa pengine kuliko yeye, kina Stephane Azizki, kina Pacome Zouzoua, kina Khalid Aucho, lakini si tunamuona asipokuwepo, unaona kuna pengo la Mudathiri.
Mm. Kuna gap ya. Mm.
Ile yote ambayo unaiona pale, yes, akiamua mechi.
Na wakati mwingine amekuwa akiamua mechi. Mm. Mhm.
Kwa ile lote ambayo unaiona yale ni kwa sababu watu ambao wako nyuma yake pia wana push kipaji chake kuwa juu.
Mm.
Nakumbuka moja kati ya wachezaji ambao walifanya uwezo wa Feitoto uweze kubadilika kwa asilimia kubwa, basi ni Mukoko Tonombe teacher.
Mm.
Feitoto kabla ya ujio wa Mukoko, Feitoto alikuwa anapenda sana kupiga back pass, lakini ujio wa Mukoko Tonombe ukawa unamlazimisha Feitoto apige direct pass, kitu ambacho Mukoko alikuwa anakifanya kwa asilimia kubwa. Na kuna moments ambazo tulikuwa nasikia Mukoko na hata Khalid Aucho pia akachangia movement za ama development ya kipaji cha Feitoto. Alikuwa anawalaumu, mnapigaje sana pasi za nyuma?
Mhm.
Imemdrive Feitoto, na sasa hivi tunamzungumzia most valuable player kwenye ardhi yetu ya Tanzania kwa wachezaji wa kizao.
Yeah.
Inawezekana hata kwa msimu huu unaweza kusema msimu ulioisha, inawezekana yeye akawa ndo MVP kwangu mimi sasa.
Mm. Hakika ni kweli, inawezekana. Mm.
Kwa hiyo hayo yote ni kwa sababu ya kuwepo na wachezaji wa kimataifa wenye uwezo wa kuitetea ile nembo ama ile jina kimataifa. Ndio kitu ambacho kimepelekea pia timu yetu ya taifa imepata achievement kubwa kwa sababu ya hili iliongezeko. Yaani kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa na idadi ndogo ya wachezaji wa kimataifa, tulikuwa tuwezi kufika michuano ya AFCON. Lakini leo hii kina Ibra Baka wanakabana na mtu kama Jean Otos Baleke na kawaida.
Na kawaida tu.
Kwa wanapoenda kukutana na wachezaji wana hadhi hiyo hiyo kwenye michuano ya AFCON, utaona ubora huo huo ambao wameweza kuportray kwenye ligi.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tumekuwa na improvement kubwa sana. Of course kuna watu watakuja na hoja kwamba kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa inafanya ligi ikue, lakini timu ya taifa inapungua.
Ishuke.
Lakini kwangu mimi nadhani siko upande huo.
Na mimi kwa sababu Musa umeongea vizuri. Unajua swala la mchezaji kupata namba kwenye timu linapaswa lianzie kwanza kwenye uwezo, ndo uwe msingi wa kwanza wa mchezaji kuweza kupata nafasi, kwa sababu vilabu kwa mfano Simba na Yanga vinacheza mashindano ya kimataifa, vinafanya investment kubwa sana kwenye hizi timu, na wao wanachokitaka sio kuwa tu na mchezaji wa kimataifa, sio tu kuwa na mchezaji wa nyumbani hapa.
Mm. Ndio.
Wanataka wapate mchezaji ambaye ni anaweza kaa competent, mchezaji ambaye ni mshindani, mchezaji ambaye anaweza kuifanya timu iperform na kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo mimi kabla hatuja kwenda kwenye namna gani ambavyo tunaweza tukapunguza namba au namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza namba ya wachezaji kwenye hilo swala la wachezaji wa kigeni na wachezaji wenye asili ya ndani ya Kitanzania, tunatakiwa kwanza tuwe na mpango mkakati mzuri wa kuzalisha vijana wengi kwenye hizi timu, kwa sababu leo hii wakati tunaamini kwamba wazao wanatakiwa kupewa nafasi, kwa mfano nenda tu kwenye Yanga na Simba, hauwezi ukakuta kuna proper system ya kutengeneza vijana ambao wanaweza wakaja kwenye timu ya wakubwa.
Mm.
Hapa tulikuwa tunazungumza asubuhi kwenye morning score, tulikuwa tunazungumzia swala la namna ambavyo Prison wameweza kuwachukua wachezaji 9, ni 9, 7 na kuwaingiza kwenye timu ya wakubwa.
7. Mhm. Kutoka timu ya vijana. Senior. Mm.
Maana yake kama sisi tutakuwa na mpango huo wa kila timu, tukawa tunatengeneza yani hizi timu Simba, Yanga, timu zote zilizoko kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara zikawa zinatengeneza kwanza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba wanazalisha vijana ambao ni washindani. Na ni falsafa ile ile inaanzia mbali kwamba ili utengeneze vijana washindani ni lazima uwe na makocha washindani.
Yaani competent coaches ndo wanatengeneza competent players. Yaani hiyo ni proportion. Sasa ukiangalia kwanza sisi ni kama vilabu vyetu hivi vilivyopo Ligi Kuu Tanzania Bara vinatimiza tu wajibu wa ile dhana ya club licensing kwamba kuwe na timu za vijana basi, lakini kwa tafsiri halisi ya kutengeneza vijana kweli kama ambavyo tumeona Mtibwa na Azam ambavyo wamekuwa wakifanya kwa kipindi cha muda mrefu, inakuwa ni kazi, kwa sababu huku ndo sehemu ambao tunaweza tukatengeneza vijana wengi ambao wakawa wanakuja kucheza kwenye hivi vilabu vikubwa na tukatengeneza limited number kwamba kwenye kwa mfano Simba au timu zote zilizopo Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba kutakuwa na idadi ya wachezaji, labda wachezaji ni 11 wanaoanza kwenye mechi, labda 60% ya wachezaji wawe wazao, lakini wachezaji ambao ni wamezalishwa kutokana na mfumo mzuri, wachezaji ambao tunasema hawa ni wachezaji ambao wana ubora. Ukienda England walikuwa wanafanya hivyo kwamba kwenye lile kundi la wachezaji ambao wanasajiliwa wachezaji 25 mpaka 30 kwenye club, kuna namba ya wachezaji wasiopungua 10 mpaka 7 ambao wana asili ya Kiingereza, ambao ukienda West Ham utawakuta, ukienda Crystal Palace utawakuta. Na nishakwambia hapa siku moja, Uingereza wao waliwahi kuja na mpango wa Elite Player Performance Plan, kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakawachukua wachezaji wao wale ambao ni wazao homegrown players na wakawafanya wakapata nafasi kwenye kucheza kwenye hivi vilabu. Walitengeneza mfumo sahihi, wakazalisha wachezaji wengi, na ndio maana tunaona watu kama kina Phil Foden wanacheza. Ukienda Man City, Phil Foden anacheza. Ukienda Man United utawakuta kina Sancho, kina Rashford, Kobe huyu. So unaona Musa, mtu kama Kobe ni mchezaji mdogo, ni competent na anacheza na timu ya taifa anacheza.
Na timu ya taifa pia
Sasa sijui umeelewa. Kwa hiyo wakati tunapiga kelele za wazawa, ni lazima pia sisi tuhakikishe tunazalisha wachezaji ambao wanaweza kuja kushindana, kwa sababu hata sasa hivi ukianza tuhesabu hapa wachezaji ambao wana majina makubwa wana perform kwa muendelezo kwenye ligi yetu, utakuta tunahesabu, utaanza kusema Bakari, sijui Jobu, utaenda Simba Ahmed Hussein, Shomari Kapombe. Yaani ni majina ambayo season leo tukijiuliza Tepsi, mtu kama Tepsi Evans yuko wapi, ambaye talent wise alikuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini namna ya kumuendeleza mchezaji kama yule yeye mwenyewe binafsi, lakini na mfumo, unakuta kuna sehemu tunakwama. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuwatumia pia wachezaji wanaotoka kwenye mataifa mengine, kwa sababu leo mimi na uhakika pale Burkina Faso watu watakuwa wanamfuatilia Stefan Azizki, Zambia watu watakuwa wanamfuatilia Chama, Zimbabwe watu watakuwa wanamfuatilia Dube. Kwa hiyo tunaongeza pia followers wengi ambao wanafuatilia ligi yetu, kwa sababu tuna wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa tofauti tofauti, kitu ambacho kinafanya kwenye eneo la masoko, kwenye kutaka kuiuza ligi yetu sasa inakuwa ni rahisi. Leo unaona Azam, kwa mfano Azam sasa hivi wanapata nguvu kwa sababu mimi naweza nikawa niko labda Burkina Faso au niko Marekani, niko wapi, nataka kuangalia mechi, sio lazima niangalie live moja kwa moja kwenye live ile ya kwenye TV kupitia kingamuzi, na download labda application and then naweza kuangalia kufuatilia mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wageni kwa namna moja ama nyingine wanatutengeneza mstari wa kuifanya ligi yetu uwe ina ushindani, lakini wanachangia kwenye kukuza mapato ya ligi yetu.
Sambamba na hilo pia, afisa mtendaji mkuu divisheni ya maudhui na utangazaji kutoka television yenye haki ya kurusha matangazo ya mpira wa miguu Patrick Kahemele amezungumzia mipango yao ya kuboresha idara ya takwimu za soka ambazo kwa sasa zinapatikana kimataifa na kutoa nafasi ya kuweza kuwauza wachezaji nje ya mipaka ya Tanzania.
Tupo katika mazungumzo na kampuni ya kimataifa ya takwimu ili iweze kuchukua jukumu. Tangu tulipoanza tulichukua jukumu la kutengeneza takwimu za soka, lakini sasa tunazungumza na kampuni ya kimataifa ili iweze kusaidia kutunza hizi takwimu na kuziweka katika platform ya kimataifa ili iweze kusaidia pia kuwauza wachezaji wetu. Kama tunavyojua, ili tuwe na timu bora ya taifa ni lazima tuwe na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kubwa, na kigezo namba moja cha wachezaji kuweza kupata soko ni takwimu zao kuwa zinapatikana. Kwa hivyo hili litakapotekelezwa, na tunatarajia litaanza msimu huu, itasaidia sana kuziweka takwimu za wachezaji wa Kitanzania katika platform za kimataifa na hivyo kuongeza soko la wachezaji hao.
Imani,
Huyo ni Patrick Kahemela akitufahamisha hapo kuhusiana na takwimu za wachezaji wetu, namna ambavyo zinatakiwa kuhifadhiwa ili kuweza kuwauza wachezaji kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Na swala hilo tayari linaanza kufanyiwa ukarabati, na msimu huu 24-25 basi tutarajie kuona takwimu ya kila mchezaji unaohitaji pale unaipata.
ukitaka ya kila mchezaji
Hii pia itasaidia kwa namna moja ama nyingine.
kwenye football kuna watu wanasema mpira sio takwimu, lakini yes, naelewa kwamba hauwezi tu kumwangalia mchezaji peke yake kupitia takwimu, lakini ukienda kwenye soko la usajili ambacho kinamata mara nyingi ni wasifu wa mchezaji, ambao wasifu wa mchezaji ndani yake tutaangalia kama ni mshambuliaji scoring percentage yake, yani ule wastani wa kufunga magoli wa asilimia ni kiasi gani, amecheza mechi ngapi.
Ni kweli?
And then wengine huwa wanataka pia kumuona mchezaji video zake, and then baadaye wanakuja kumuona kwenye session za mazoezi na majaribio. Sababu hata Musa unaweza ukawa shahidi, kuna baadhi ya wachezaji umewahi kunionyesha bwana Kombo, huyu mchezaji unamuonaje hapa, profile yake ni amecheza mechi hizi, ni defender, hem muangalie, unamuona namna ambavyo ana block, anafanyaje, anafanya tackling, anafanya interception. Sasa hivyo ni vitu muhimu ambavyo leo hii mimi nakumbuka nilishawahi kutoa hiyo hoja kwamba leo ukitaka takwimu za mchezaji wa Kitanzania unazipata wapi?
Mpate Mwanaspoti.
Ukitaka kupata taarifa za msingi mchezaji huyu alitoka wapi, amecheza mechi ngapi na vitu kama hivyo.
Ukisoma hiyo utaelewa kile ambacho Azam wanakiportray. Huyo ni moja kati ya mawakala ambao wako Europe. Anakupa kigezo kimojawapo cha mchezaji ambao anamhitaji. Kwa hiyo wanachokifanya, isome vizuri hiyo.
Good morning, naona how are you? I know a lot of people, but again let me see if you know. Do you by any chance know a winger that can play striker too with a good transfer market? I was asked by a club in North Cyprus. Sasa umeona kama hapo, kwa sababu leo hii sisi tukitaka taarifa nyingi za wachezaji lazima tutaenda transfermarket.com, ambapo ndo sehemu ambayo kuna taarifa nyingi sana kuhusu wachezaji, nafasi zao, kumlazi mchezaji kacheza mechi ngapi, kafunga magoli mangapi na vitu kama hivi. Sasa kwa Tanzania tunatakiwa tuwe na our transfer market ya kwetu, yaani tuwe na sehemu ambayo mimi nikitaka kupata taarifa za mchezaji yeyote wa Kitanzania naweza nikazipata. Kwa hiyo kwa Azam wanachokifanya ni wanafanya moja ya vitu vikubwa ambavyo mimi nilikuwa natamani kuviona vinatokea kwenye maendeleo ya mpira wa miguu. Vilabu vyote ukienda, kwa sababu ukienda kwa mfano kwenye ngazi ya vilabu, kuna kipindi Mourinho huyu huyu ambaye anasema watu ambao hawajui mpira wanaangalia takwimu, lakini Mourinho huyu ndo aliwaajiri watu Real Madrid, kampuni kwa ajili ya kusanya takwimu, kwa sababu hizi takwimu zinasaidia kufanya data analysis, performance ya team, performance ya mchezaji mmoja mmoja, huwa inasaidia pia kujua madhaifu ya mchezaji, madhaifu ya opponent na nguvu ya opponent iko wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakuwa wameturahisishia kazi pia kwa sisi wachambuzi.
Kwa asilimia kubwa.